AnziaHapaWastara.
Kama kawaida yangu Wastara, kupitia foundation yangu ya Wastara Foundation, na ndani ya Wastara Foundation kuna programu inaitwa AnziaHapaWastara. Toka tarehe 26 mwezi wa kwanza nilikuwa kwenye kampeni ya kuchangia kituo ambacho kiko wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, kata ya Kimamba. Na hapa ndo tuko Kimamba. Kama mnavyoona shule ya msingi Kimamba tumeingia. Safari ni ndefu na ni ndefu kweli kweli, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka kufika huku kilomita karibu 450. Na kuja mpaka huku ni moyo tu na kujitahidi na nia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwatembelea watoto na kuwapa kile ambacho kilikusanywa karibu kwa miezi mitatu miwili hivi. Kwa hiyo nimewaletea mizigo yao, nimewaletea kile kinachowezekana, nimewaletea kile ambacho hata mimi binafsi nimepata. Tunawashukuru pia ambao wametoa angalau msaada kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru na ni kiasi tu cha sadaka ambacho wametoa ili tununue chakula. Namshukuru Mungu pia. Hata mwingine ambaye unajua unatamani kutoa sadaka yako, utaona mazingira ya watoto walivyo, utawaona wenyewe. Basi naamini kwa moyo wako wa imani na wewe unaweza ukasapoti kwa namna moja au nyingine, ukawasaidia kama mzazi, ukawasaidia kama umeguswa kama mimi nilivyoguswa kufunga safari kutoka huko mpaka kufika hapa, ni kwa sababu ya upendo na kuwahurumia pia watoto ambao binafsi ni kama watoto wangu. Kwa hiyo siwezi kumuona mtoto anashinda na njaa wakati wa kwangu anakula na ninao uwezo wa kumtafutia chakula. Kwa hiyo nawashukuru sana
AnziaHapaWastara.
kupitia Wastara Foundation na programu yake ya AnziaHapaWastara. Leo tuko Kimamba kwenye kituo ambacho nimejaribu kukifanyia kampeni kwa muda wa miezi miwili toka tarehe 26 mwezi wa kwanza. Nilikuwa nimejitoa ili hawa watoto waweze kupata mahitaji yao. Mpaka leo mwezi wa tatu tarehe 28 ndio nimeweza kufika katika hichi kituo baada ya kupata vitu kadhaa ambavyo binafsi niliviomba kwa wananchi, kwa Watanzania walio ndani na nje ya Tanzania. Nashukuru Mungu, wapo walioniitika wachache, wameweza kutuchangia. Nawashukuru sana. Na vile vile kuna mtu mwingine anaweza akahitaji kuchanga, labda alitamani aone watoto ndo aamini watoto wangu hawa hapa wapo na bado wanahitaji msaada. Kwa hiyo wewe ambaye unaona unaweza kuja, basi unaweza ukanipigia simu kwa namba yangu 0768666113, 0713666113. Utapewa direction, utafika hapa. Na labda kama una chakula, una kitu ambacho huko Dar es Salaam huwezi kufika huku, Tunakukaribisha ofisini kwetu kwa Wastara Foundation, unakuja unaleta vitu vyako, tunakusanya, tunaleta huku. Kwa hiyo hamna utakachokipoteza. Tunawaomba sana tuunge mkono mimi na watoto wangu ili angalau na wao wafarijike, yani yale mahitaji muhimu yote wayapate. Kwa hiyo sio mimi peke yangu naweza kuwatimizia, na imani hata nyinyi ambao mnanisikia leo mnaweza kuwa msaada wangu au msaada wa watoto ambao sisi ndo mama zao ndo baba zao. Tumekuja leo hapa, tumekula nao, tumeenjoy, lakini pia tunashukuru kwa wale ambao waliguswa wakajitolea kwa vitu vyao vichache. Tunashukuru kwa sababu kuna wengine wapo wana uwezo lakini hawakumbuki kusaidia mayatima. Lakini kwa wale ambao wameguswa tunawashukuru sana. Tunakushukuru Darahma, Darukia, Mohamed, Maiki na Akida OG, tunawashukuru sana kwa sababu leo hii nimeweza kufika hapa kwa nguvu zenu. Nawashukuru kwa michango yenu, nawashukuru tena na tena na tena. Na pia ninaomba kwa sababu pamoja na vyote hapa ambavyo vimekuja, lakini si kwamba nimetimiza mahitaji ya watoto. Bado najua wanahitaji vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku yule mwenye moyo ndo anaweza kutoa. Na pia sio nitafute mimi Wastara. Kama una uwezo wako kufika huku, njoo huku uwaone watoto na uwakabidhi chochote ulichonacho, uwaletee watoto huku. Sio lazima unitafute mimi ndo uniletee, mimi nitakupa maelekezo tu. Unapita wapi, unapitaje mpaka unafika huku. Kwa hiyo yote ambaye mwenye nia, mwenye moyo wa upendo, mwenye moyo safi, basi tunamkaribisha HUSA, iko Kimamba, njoo na wewe ujitolee. Kama nilivyosema, mahitaji yao sio kama nimeyamaliza bado. Lakini mtoaji lazima awe na moyo na sio mnafiki. Umetoa leo, kesho unaanza kusimanga watu. Toa kwa moyo wako wote, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na hii tunaweka mikopo kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu pekee ndio atakayetulipa. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Anzia hapa Wastara.
Kwanza napenda nitoe shukrani kwa wale wote ambao wameweza kutoa msaada kwa ajili ya watoto wa yatima wa kituo hiki cha HUSA. Kifupi, mpaka tumefikia hapa na Wastara kujaribu kuomba misaada kwenu wadau ambao mnaguswa. Tumetoka mbali, hatukuwahi kutoka hata siku moja kuomba misaada kwa sababu tulikuwa tunaweza kujikimu kuwasaidia watoto. Kituo hiki kina zaidi ya miaka 18 nyuma, lakini nyumba hii tumeifungua 2011 ndo amehamia hapa, lakini kabla hapo ilikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Lakini mpaka tumefikia hapa kuwaomba nyinyi mguswe na hili, kwa sababu leo wewe watoto wako wako hai, wewe uko hai, watoto wako bado yatima, lakini kumbuka kesho na wewe watoto wako wanaweza kawa yatima. Kwa Mungu si jambo kubwa, ni kufumba na kufumbua. Mwangalie wa mwenzako, kesho utaangaliwa na wakwako, na mengi analipa Mwenyezi Mungu. Hebu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Hizi ndio moja ya sadaka. Waislamu, Ramadhani hii ndio miezi ya kutoa sadaka. Mkopeshe Mungu, weka akiba yako kwa Mwenyezi Mungu. Angalia hawa hawana baba, hawana mama, hawana wajomba, hawana shangazi. Wewe una baba, una mama, una kaka, una mjomba, una shangazi. Sio lazima uwe na kikubwa, kidogo ulichokuwa nacho kitawasaidia hawa. Leo walikuwa wanajikimu kweli, siku misaada imeshindikana, walikuwa na mifugo yao ng'ombe. Una uwezo wa kununua hata ng'ombe mmoja ya maziwa, nunua, njoo mlete mwenyewe, sio lazima umpe Wastara. Uliza wapi, mtafute Wastara, mtafute Abdulaziz Babu, nielekezeni au nipelekeni, njoo wakabidhi, itawasaidia. Una uwezo wa kuwanunua mifugo ya kuku, waletee wafuge. Hawa watoto walikuwa wanafuga kuku, walikuwa wanafuga ng'ombe, mbuzi. Mvua za El Nino ndo zimeleta hasara yote hii. Mabanda yamebomoka kwanza, yapo, ukija utaona, utashuhudia. Kuna mtu ambaye pia alikuwa anatusaidia Sara, yuko nje, lakini sasa hivi amekata misaada zaidi ya miaka 8 sasa, kwa sababu watu sio waaminifu. Lakini kwa sasa tumeamua kusimamia sisi. Lakini pamoja na kusimamia sisi, kuna watu ambao wako sasa hivi kama mmoja Abu, yeye ameguswa, amelelewa hapa, anajua changamoto hizo. Sidhani kama anaweza akakosa kumwogopa Mungu akaenda kinyume.
Lakini namwamini Abu amechukuliwa akiwa mdogo, amelelewa hapa mpaka sasa hivi anawalea wenzie. Angeweza kuondoka umri aliokuwa nao, lakini anaona uchungu. Tumsaidie mtoto Abu. Hebu Abu sogea. Hebu mtizameni huyu.
Kama matroni wao maskini.
Fikirieni hapa. Hebu matron njoo.
Huyu ndo kama patroni, manake hawajui wanaumwa wala.
Hebu angalieni umri huu. Hawana kazi hawa. Lakini leo wanakwenda wanaomba kuwasaidia wenzao. Wewe una uwezo wa kusaidia. Hebu tumuogope Mungu basi. Tumuogopeni Mungu. Amekupa Mungu wewe, sio utumie peke yako, wasaidie na wenzako. Hawa wakuomba, tuwasaidie hawa, tuwapunguzie mzigo. Wanahangaika, angalieni umri wao. Huyu angeweza kwenda kujiuza akafanya mambo mengine, lakini ameamua kutulia, awaangalie wenzake. Sasa vipi wewe uguswe? Kwa nini wewe usiguswe? Humjui Mungu? Naomba we binadamu, una leo na kesho. Watoto wako leo wanakuita baba ama wanakuita mama, kesho hana baba hana mama. Ukisaidia wa mwenzako, jua na wewe kwako atasaidiwa. Ukidharau wa mwenzako, na kwako atadharauliwa.
Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.